Yes, karibu tena mwanafamilia wa MCHEZO HD, tunasema mchezo na uchezo. Sasa moja kati ya story ambayo imeendelea hivi sasa ni kuhusiana na goli la Yanga ambao kwa namna moja au nyingine refa wa mchezo huo aliamua kukataa goli hilo pasipo kwenda kuhakikisha ndani ya VAR. Lakini kitu ambacho cha kusikitisha zaidi, baadhi ya wanasoka zaidi nguli duniani na hata watu wenye upeo mkubwa sana kiboli hapa duniani wameendelea kufuatia goli hilo na kusema kwamba moja kwa moja timu ya Yanga Sport walitakiwa kupewa hatima yao au kupewa nafasi hiyo kutokana na goli hilo lilikuwa la wazi zaidi. Lakini moja ya story ambayo inaendelea ni kuhusiana na kocha wa Mamelodi Sundowns wa Sandawana Mokoena, baada ya kuthibitisha kwamba kwa namna moja nyingine angekuwa kwa upande wake yeye, hata hivyo angeendelea kusema ni goli kutokana na yeye maamuzi yake na hata kitu ambacho ameweza kukiona, lakini hawezi kupingana na maamuzi ya refari ya mchezo huo. Sasa nitakusomea kitu ambacho Mokoena ameweza kuzungumza katika press ya wanahabari baada ya kutamatika kwa mchezo huo. Alisema nini na aliona nini moja kwa moja ni kama ifuatavyo. Nitakuwekea kwa lugha ya Kiswahili ambapo kwa namna moja nyingine aliweza kuzungumza kwa lugha ya Kiingereza, lakini hapa nitakusomea na kutafsiria kwa lugha ya Kiswahili kitu gani ambacho alizungumza kocha timu ya Mamelodi Sundowns wa Sandawana the Brazilian Style ni kama ifuatavyo. Kwa kifupi, sina cha kusema kuhusu Yanga, wamenizidi karibia kila eneo kwenye michezo yote miwili, hilo napaswa kukubali, lakini pia siwezi kuzungumzia kuhusu goli lao kama ni halali au sio halali, kwa kuwa naelewa na hata ingekuwa mimi ni Yanga ningesema tofauti. Kocha Rhulani Mokwena kwenye pesa ya waandishi wa habari. Sasa moja ukiangalia moja kati ya vitu ambavyo ameweza kuzungumza kocha timu ya Mamelodi Sundowns katika pesa ya waandishi wa habari baada ya kutamatika kwa mchezo huo katika jiji la Pretoria ndani ya uwanja wa Loftus katika chumba cha waandishi wa habari aliweza kuzungumza mambo hayo, lakini moja kwa moja ukiangalia kwenye kitu ambacho ameweza kuzungumza, kuna vitu viwili ambavyo unaweza kuvinoti ukiwa kama msikilizaji, mtazamaji wa MCHEZO HD, ni kwamba kwa uwezo Mamelodi kwa uwezo hawezi kuwapata Yanga, lakini na lile goli hawezi kuzungumzia kama ni halali au sio halali, lakini kwa upande wake yeye angekuwa ni Yanga angeendelea kulalamika. Kwa hiyo moja kwa moja inaonyesha kwamba Mokoena amekubaliana na matokeo hayo kwamba lile lilikuwa ni goli, lakini hawezi kupingana na maamuzi ya refa. Lakini kitu kingine ambacho ameweza kukiri ni kuhusiana na kwamba kiubora hawezi kuwapata Yanga, kwa maana kwamba waliweza kumdhibiti hapo katika uwanja wa Dar es Salaam, katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini hata kule kwake katika uwanja wa Loftus aliweza kukabiliwa vizuri, kwa maana kwamba hawezi kuwapata Yanga na kiuwezo hawezi kuwafikia kutokana na caption ambayo moja kwa moja ambayo imeandikwa hapo. Labda naweza kurudia tena mtazamaji wa MCHEZO HD uweze kuelewa zaidi kama alivyozungumza. Kwa kifupi, sina cha kusema kuhusu Yanga, wamenizidi karibia kila eneo kwenye michezo yote miwili, hilo napaswa kulikubali, lakini pia siwezi kuzungumzia kuhusu goli lao kama ni halali au sio halali, kwa kuwa naelewa hata ingekuwa mimi ni Yanga ningesema tofauti. Kwa hiyo ndio kama unavyoona hivyo mtazamaji wa MCHEZO HD moja kwa moja kwamba kocha Mokoena ameweza kukiri kwamba hawezi kuwafikia Yanga kiubora, na hata goli lile ingekuwa yeye ni upande wa Yanga angeendelea kulalamika. Lakini moja ya kitu ambacho kimeendelea kutrend ni kuhusiana na video ambayo inaendelea kutrend ikiwa inamuonyesha akiwa anamkumbatia Aziz Ki baada ya matokeo, baada ya mchezo kukamilika. Alikuwa anafuata Aziz Ki na kumpa pole na kumkumbatia, lakini ni kitendo ambacho kocha msaidizi wa Yanga aliweza kukasirika na kwenda kuanzisha vurumai. Lakini moja kati ya mazungumzo yake mengi sana ambayo akiendelea kuzungumza Mokoena, na licha ya Mokoena na hata wachezaji wa Mamelodi wamekuwa wakimhusisha Aziz Ki wakisema kwamba ni mchezaji bora, ni mchezaji mzuri ambaye amewazidi baadhi ya wachezaji wengi sana katika timu ya Mamelodi Sundowns. Sasa tutegemee kumuona Aziz Ki katika dirisha kubwa, ataendelea kubaki Yanga Sport Club au itakuwa ndio safari yake madia ya kuondoka Tanzania na kwenda kuitumikia kikosi cha Mamelodi Sundowns. Kwa maana kwa namna moja nyingine umeonyesha kwamba ameendelea kuvutiwa na huduma ya kiungo huyo mshambuliaji wa Tanzania Aziz Ki, Master Ki, mfungua njia, na yeye ndiye aliweza kufungua mlango wa mabao katika mchezo huo, lakini goli hilo pasipo bahati mwamuzi aliweza kulikataa. Tutakuwa mwanafamilia wa MCHEZO HD pale endapo like na subscribe, pia usisahau kuturn on alama notification ili wa kwanza kupata taarifa za kimichezo. Tunasema MCHEZO HD, mchezo na uchezwe.